Viongozi wa vyama mbalimbali vya kisiasa katika halmashauri wilaya ya Tanganyika wamekutana katika ofisi ya mkuu wa wilaya kwa lengo la kujadiliana namna bora zitakazotumika ili kuwa na uchaguzi wa serikali za mitaa, vijiji na vitongoji wenye amani na utulivu. Kikao hicho kilichosimamiwa na kuongozwa na mkuu wa wilaya ya Tanganyika Onesmo Buswelo kimehudhuriwa na viongozi wa vyama vya siasa akiwemo ACT Wazalendo, Chama cha Mapinduzi na Chama cha Demokrasia na Maendeleo na kamati ya ulinzi na usalama ya wilaya ya Tanganyika na waandishi wa habari, ambapo wametoa wito wa kuhakikisha uchaguzi ujao unafanyika kwa amani na utulivu. Akizungumza katika kikao hicho, Crispin Abele, mwenyekiti wa chama cha ACT Wazalendo, amesisitiza kwamba wao kama ACT wamejipanga kufanya uchaguzi wa amani na haki na kuwataka viongozi wengine kuhakikisha wanalinda amani iliyopo, kwani kuna maisha baada ya uchaguzi.
Okay, naitwa Crispin Abel Salia, mwenyekiti wa chama cha ACT Wazalendo wilaya ya Tanganyika. Ndugu mwenyekiti wa kamati ya usalama pamoja na waandishi wa habari, sisi ACT Wazalendo tumeingia kwenye uchaguzi wa vijiji na vitongoji, lakini tunatarajia uchaguzi uwe wa amani na utulivu. Nasi ACT Wazalendo tumejipanga kutengeneza mazingira mazuri ya usalama na utulivu, na ninawaomba viongozi wenzangu wa kata, matawi wafanye siasa za ustaarabu wenye maneno ya staa bila kuharibu uchaguzi, ili twende kwa amani na uchaguzi wa amani. Nawatakia uchaguzi mwema. Asante.
Naye Dennis Fusi, katibu wa Chama cha Mapinduzi CCM halmashauri wilaya ya Tanganyika, amewahimiza viongozi wa vyama vyote kuwa na dhana ya amani, akiongeza kuwa ni muhimu kwa kila kiongozi kuepuka uchochezi na migogoro ya kisiasa ambayo inaweza kudhoofisha utulivu wa nchi, na kuwa kila mmoja afuate ratiba iliyopangwa ili kukwepa mwingiliano wakati wa kampeni za kuelekea uchaguzi.
Tarehe 27 ya mwezi huu wa 11 ni tarehe ya uchaguzi wa serikali za vijiji na vitongoji kwa wilaya yetu Tanganyika. Lakini katika uchaguzi huo sisi kama Chama cha Mapinduzi tunaomba tuhubiri amani itawale katika chaguzi hizo, uchaguzi uwe wa huru na haki, kampeni ziwe za kistaarabu, ratiba ya kampeni kwa vyama vya siasa ifuatwe, isije kuonekana chama kimoja au vyama viwili vinaingia kwenye eneo la uchaguzi na kwa wakati mmoja.
Aidha, Thomas Masanja, katibu wa Chama cha Demokrasia na Maendeleo halmashauri ya wilaya ya Tanganyika, amekumbusha kuwa wananchi wote wajitokeze kwa wingi na kuwaomba wagombea waliopitishwa wakafanye kampeni zenye tija na si kuvua na nguo jukwani, na kuwa kuna maisha baada ya uchaguzi.
Mimi kama katibu wa Chadema wilaya Tanganyika yenye vijiji 39 vitongoji 190 vya kiuchaguzi, mimi nawatakia uchaguzi mwema wananchi wangu kwa ujumla kwa wilaya Tanganyika, kwa sababu uchaguzi unafanyika tarehe 27. Naomba wajitokeze kwa wingi wakachague viongozi wanaowataka wao, sio viongozi wa kuletewa, wanaowataka wao. Uchaguzi wa amani. Na kingine nawaomba wale wagombea waliopitishwa wakafanye kampeni za kistaarabu, sio za kuvuana nguo majukwaani. Kwa hiyo niwaombe wote ni wamoja, baada ya siasa kuna maisha. Tuwe wamoja, tufanye kazi kwa pamoja. Nawatakia uchaguzi mwema tarehe 27 mwezi wa 11 na Mungu awabariki sana.
Kwa upande mwingine, mkuu wa wilaya Tanganyika Onesmo Buswelo amehitimisha kikao hicho kwa kutoa wito kwa wananchi na viongozi wa vyama vya siasa kuwa waangalifu na kuhakikisha kuwa uchaguzi unafanyika kwa amani na kuwa vyombo vya usalama vitakuwa macho kuhakikisha kuwa uchaguzi unafanyika katika mazingira salama na ya haki kwa kila Mtanzania.
Jamhuri ya Muungano wa Tanzania.
Kazi iendelee.
Nichukue nafasi hii kwanza kuwashukuru viongozi wote wa vyama vya siasa ambao tumekutana hapa kwenye kikao maalum kabisa kwa ajili ya kutazama na kushauriana juu ya swala zima la uchaguzi wenye amani na utulivu kwenye wilaya yetu ya Tanganyika. Ninawashukuru sana. Tumekubaliana kwamba vyama vya siasa na wadau wote wa uchaguzi wataendesha shughuli zao za kisiasa za kutafuta wapiga kura, hamasa na mikutano katika mazingira yenye utulivu, mazingira yasiyo ya kuchochea vurugu na amani.
Na mimi nimewaahidi kwamba serikali ya wilaya tutasimamia usalama, vyombo vya usalama viko sawasawa kuidumisha amani ya wilaya yetu, ili kila mwananchi aliyejiandikisha anapokwenda kuchagua viongozi wake tarehe 27 mwezi wa 11 atatoka nyumbani kwenda na kurudi kwa amani na utulivu. Hata wale ambao hawakujiandikisha watakapokuwa wakiwasubiri ndugu zao waliojiandikisha, nao watakuwa wako salama. Tuendelee kutoa wito kwa viongozi ngazi zote, kuanzia ngazi ya wilaya, ngazi za kata na vijiji na vitongoji, na hata wasio viongozi, wafuasi wote wa vyama vya siasa watambue kwamba uchaguzi huu unafanyika katika misingi ya demokrasia, katika misingi ya umoja na mshikamano wa nchi yetu, na hata kidogo tusigawanyike kwa sababu ya uchaguzi. Tunapoenda kwenye uchaguzi ni pia ni wakati wa kilimo, watu wa kwenye shughuli za kilimo wataenda, watapiga kura, mwingine atarudi kupalilia mahindi, mwingine atarudi kupanda mahindi, mwingine kupalilia pamba. Wote kwa pamoja wanahitaji utulivu. Ni imani ya serikali ya wilaya, ni imani yangu na ni imani na matumaini ya Mheshimiwa Rais, uchaguzi huu ufanyike katika utulivu. Mimi niwashukuru sana kwa mara nyingine viongozi wa vyama vya siasa. Tutaendelea kukaa kwa pamoja kujadili utulivu na amani katika wilaya yetu, ili kuhakikisha kwamba hata baada ya uchaguzi, kabla ya uchaguzi, tarehe ya uchaguzi, wilaya iko salama. Nawashukuru sana na tuwashukuru wananchi. Tuendelee kuwaomba jitokeze tarehe 27 kwa ajili ya kwenda kuchagua viongozi ambao wataona itawafaa kusimamia maslahi yao katika miaka mingine mitano inayokuja katika ngazi za serikali za mitaa, vijiji na vitongoji vyetu. Asanteni sana, Mungu awabariki sana.
Uchaguzi wa viongozi wa serikali za mitaa na vijiji unatarajiwa kufanyika Novemba 27 mwaka huu nchini kote.